Shabash na ewa barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni siku nyingine ali tena nyerezi tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia ya chombo hiki Mawimbi ya Lugha. Naomba kila mmoja ashike kikwiro tuweze kuisakata ngoma hii. Wanavyosema Waswahili, wimbo huja ngomani. Aliyote naitwa Kaka Okello Kevin nikiwa nahodha wa kipindi. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia elimu na teknolojia. Tunao magwiji Faridi na Fasaha kutoka Ndaki ya Kenyatta ambao watakuwa wanafanikisha mada hii ya elimu na teknolojia. Tunaye ndugu Francis Onyinkwa, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, nadhani amekwisha hitimu, atakuwa anatueleza, na vilevile amevumbua programu ambayo inafanikisha utoaji wa elimu kwa njia ya kidijitali, atakuwa anatueleza ni uvumbuzi wa aina gani huu. Vilevile tunaye ndugu Francis Mugo, tunaye ndugu Charles Mugo, sio Francis Mugo, Charles Mugo ambaye ni mwanafunzi wa uzamili, yani masters katika Ndaki ya Kenyatta. Kwa hivyo naomba ustakiri tuweze kupakulia yaliyo kwenye kapu letu. Ndugu Charles Mugo.
Nashukuru sana mwelekezi wangu Bwana Okello.
Naam.
Kama alivyoambia kwamba mimi ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Na angazia mambo na uzamili.
Naam.
Ni swala na teknolojia.
Naam.
Na tunavyojua kwamba teknolojia inaendelea kukua kama muda unavyoendelea kusonga.
Naam.
Katika karne ya 21 ni kwamba Kiswahili kinaendelea kuzungumzwa na watu wengi sana.
Naam.
Sio tu hapa nchini, bali katika eneo la Afrika Mashariki, eneo la Maziwa Makuu na kote duniani.
Naam. Naam. Kimetandaa kote kote.
Kimetandaa kote
Zaidi ya vyuo 100 vinafunza Kiswahili Marekani.
Marekani vyuo zaidi ya 100 zinafundisha Kiswahili katika eneo lile.
Naam. Tumeona Afrika Kusini imeidhinisha.
Afrika Kusini mwaka 2020 wameamua kwamba katika mifumo yao wataanza kufundisha Kiswahili katika eneo lile.
Naam. Kwa hivyo ni lugha inayotanda na kutandao.
Lugha inayokuwa, na tumeona kwamba jumuiya ya Afrika imeamua kwamba Kiswahili aghalabu wanatengeneza Mojawapo wa lugha.
Naam. Naam. kwamba kitakuwa mojawapo wa lugha zinazotumiwa. Naam.
Tumeona pia Kiswahili kimeanza kutumiwa katika jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika.
Naam.
Basi mwanga wa Kiswahili kwa namna moja ama nyingine basi inaonekana unatua vizuri.
Na hata shirika la Microsoft lilitambua Kiswahili.
Microsoft tunaambiwa kwamba kuanzia mwaka wa 2003 wamekuwa na programu kwamba wanageuza matini ambazo zimo katika mitandao katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Nashukuru.
Acha nimkaribishe ndugu Francis Onyinkwa, mvumbuzi. Bwana Onyinkwa, hujambo?
Si jambo Bwana Okello, nashukuru sana kwa kunipa nafasi na kunialika katika kipindi cha Mawimbi ya Lugha ili niweze kuwafungua macho walimu, wazazi ambao wana wanafunzi katika shule za msingi hasa kuanzia grade ya 4 hadi grade ya 8 kuhusiana na mfumo ambao tumeuandaa kwa ajili ya kuboresha matokeo ya wanafunzi.
Awali yote nakupa kongole kwa uvumbuzi bwana.
Nashukuru, asante.
Mimi sijavumbua programu yote, naona umevumbua programu bwana.
Na Na ni ukiangalia hapa ni Quizpops, Quizpops Exams App ambayo inamsaidia mwanafunzi labda kufanya ule utafiti wa kipekee na kudurusu kwa kiwango chake hivi kwamba kando na kuelekezwa kule darasani atapata nafasi ya kipekee ya kusoma ili kuboresha matokeo.
Waeleze inaitwaje bwana? Naam.
Naam.
Kongole na hongera bwana.
Nashukuru, asante.
Mlishirikiana na nani kuvumbua programu hii?
Ni ushirikiano wa Kiko na Digali kwa walimu wa shule za msingi hasa shule ya Lakewood. Kuna walimu Fred Angara, Dominic Maina pia amechangia katika maelezo ya parental guide pale ambapo
Na niliona hadithi yake iliteuliwa.
Iliteuliwa katika vitabu ambavyo vitaanza kutahiniwa mwakani kwa wanafunzi wa kidato cha tatu.
Ni kwamba walimu tu wameshirikiana na baada ya kuafikia mfumo huo, nikidhani itakuwa nafasi bora zaidi ya kuboresha matokeo kwa wanafunzi, kwa sababu Naam, mwanza kipindi hiki pale ambapo si vizuri kualika walimu kuja chumbani kumwelekeza mtoto.
Hususan wakati huu wa corona. Naam.
Nikidhani mfumo huu utawasaidia wazazi na wanafunzi kuelekezana kwa njia nzuri zaidi.
Naam. Naam.
Kwa sababu pale kwa mfano katika somo la Kiswahili tuna maswali ya kihasho kuanzia swali la kwanza hadi la 15, kisha kuna maswali kuanzia swali la 16 hadi 30, kisha kuna yale maswali ya ufahamu.
Naam. Naam. Naam.
Kile ambacho tumeangazia pale kwa mfano katika maswali ya ufahamu,
Naam.
tulisoma ufahamu zile, kisha tukateua majibu. Na katika maelezo pale ambapo tumesema ni rationale katika lugha ya Kiingereza, tumemweleza mwanafunzi kwamba jibu la ufahamu, labda jibu katika swali hili natoka sehemu fulani, labda aya ya pili sentensi ya 4, vi kwamba inampa mwanafunzi nafasi ya kupata ile maelezo ya moja kwa moja.
Naam. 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 Naam.
Na nikidhani itampa ule ujuzi wa moja kwa moja iwapo atakuwa katika mtihani wake wa kitaifa au mtihani pale darasani, anapata ule ujuzi wa kuteua majibu moja kwa moja bila kutatizika.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naomba sasa kutafasiri hii mada hii, elimu na teknolojia ina uhusiano gani? Naomba tuwape fasiri alafu tuanze.
Asante sana Bwana Okello.
Naam.
Ningependa kumpa kongole Bwana Francis kwa Pop.
Nashukuru, asante.
Naam.
Kazi nzuri pia.
Naam.
Mimi pia na wenzangu akina Steve Maina tumeweza kuja na mfumo ambao tunafundisha tukitumia dijitali.
Naam. Naam.
Na hapa ningependa kuomba watu ambao wamo katika mitandao.
Nanyi pia umevumbua programu kama hii?
Hii yangu ni tofauti kidogo kwa sababu ninatumia YouTube kufundisha lugha kwa wanafunzi ambao wamo katika kidato cha nafikiri grade ya kwanza hadi grade ya 4.
Ama ndio mnapania? Naam. Naam. Naam.
Ukienda hapo YouTube utafute Swahili Stadia.
Naam. Naam.
Tumo hapo tunafundisha lugha kwa wanafunzi ambao ni grade ya kwanza hadi grade ya 4.
Naam.
Tunaweka matini kuanzia chekechea pale kwa msomo.
Kwa hivyo tunakwenda na wakati.
Tumejaribu.
Naam, naam.
Ningependa kumshukuru sana Bwana Steven Maina.
Naam.
Tumeweza kushirikiana naye kabisa katika dhana hiyo.
Naam.
Nirudi katika kuanisha dhana ya elimu na teknolojia. Kama unavyojua kwamba katika karne hii teknolojia ndiyo mambo mengi sana katika ufundishaji.
Naam.
Kwa mfano tukiangazia grade ya kwanza hadi grade ya 4, matini zinaweza kuwekwa katika mfumo ule ili wanafunzi katika nyumbani waweze kupata kwa urahisi.
Naam. Naam.
Tukiangazia pia katika mfumo mpya wa CBC ni swala ambalo tukiangazia zile uwezo ambazo wanafunzi wamepewa, ile mambo na tukizungumzia mambo na digital literacy, ile mambo na dijitali ni swala ambalo nafikiria litaweza kusaidia katika uenezi wa ufahamu ama uzoefu kwa wanafunzi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwamba hakuna kukwepa, hakuna hiari katika matumizi ya teknolojia kwenye CBC.
Hakuna kukwepa kwa sababu ukiangalia karne hii kila kitu ni dijitali.
Naam.
Hivyo wanafunzi wataweza kupata matini nyingi zaidi katika mifumo ile.
Naam. Naam.
Na hapa basi ningeweza kuwashauri walimu watafute njia nzuri ambazo wataweza kuelekeza wanafunzi waweze kupata matini yale. Kwa mfano ukiangalia wanafunzi wanasoma moja kwa moja wakitumia app, kwa mfano Mwalimu app, sijui kama umeweza kuiona.
Naam. Naam, naifahamu.
Kuna matini nyingi sana ambazo zimewekwa za kuanzia grade ya kwanza hadi grade ya 8. Na mimi nafikiria matini hayo yana umuhimu zaidi kwa wanafunzi wa grade ya kwanza hadi ya 8.
Naam. Naam. Bwana Onyinkwa anasema kichango kuchangizana.
Bila shaka nikidhani katika karne ya 21 pale ambapo kuna maendeleo ya teknolojia na teknohama, pana haja ya kuangazia swala zima la kuboresha mtandao.
Naam.
Na je, mtandao huu ni salama kwa mtoto wa grade ya 4 hadi ya 8 labda au shule ya upili?
Naam. Naam.
Manake tunapoangalia mtandao kwa kijumla, mtandao ni wazi kwamba mtu mzima anaweza akatumia, mtoto mdogo anaweza akatumia, na labda kuna yale mambo ambayo huenda yasimfae huyu mtoto mdogo.
Naam.
Kwa mfano katika ufumbuzi ambao tumeweza kuwafikia ni kwamba tumerahisisha matini yale na kutumia lugha nyepesi zaidi kwa yule mtoto wa shule za msingi, kwamba matini yale aje amfae, asije akaingia kwenye mtandao wazi akapata vitu ambavyo havitaweza kumfaa katika kuboresha matokeo yake, kwa sababu unaelewa kwamba kigezo kikuu katika elimu ni kuboresha matokeo na kupata au kuafiki ule upeo ambao unahitajika katika elimu.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Je, mtandao huu ni salama? Hakuna wadunguzi ambao wanaweza kuwapotosha watoto? Kwa mfano hii programu yenu ya Quizpops?
Quizpops ni salama zaidi kwa sababu inanuia hasa kumpeleka mwanafunzi kule darasani.
Naam. Naam.
Inakuwa ni mwalimu wa pili, ni mwalimu wa pili kwamba mwanafunzi anaweza akasoma kwa kiwango chake. Labda mwanafunzi ana tatizo katika mada fulani, katika labda somo la Kiingereza, somo la jamii, somo la kilimo, anaingia pale moja kwa moja.
Naam. Naam.
Mwanzo kuna matini, matini ambayo yatamuongoza.
Naam.
Katika kila mada atasoma pale.
Naam.
Baada ya kusoma atapata maswali na atafanya yale maswali moja kwa moja, na baada ya kufanya yale maswali atapokea maelezo yatamsaishia moja kwa moja pale.
Naam. Naam.
Utaona kwamba labda maswali ameteua ni 10, amepata labda 6 kwa 10.
Naam.
Atakwenda pale katika review pale ambapo anaangalia je, masahihisho sasa. Ataelekezwa pale kwamba uliteua jibu la ba, mbona si jibu sahihi?
Naam.
Utakuwa unapata maelezo pale moja kwa moja.
Naam.
Na kwa njia hiyo nikidhani mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza mwenyewe kando na ile mafunzo ambayo anapata darasani.
Naam.
Naam.
Je, sasa tuseme elimu hii inafanikishwa kwa njia gani? Tuna watoto ambao hawana uwezo wa kutumia teknolojia kama hii. Kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana umeme. Je, tunafanikishaje elimu hii ya teknolojia ama kidijitali?
Asante sana bwana mwelekezi.
Naam.
Mwanzo nafikiria ningeweza kuangazia dhana ya usalama katika mtandao. Na nafikiria kwamba wazazi wana jukumu kubwa sana katika kuwezesha kwamba kuna usalama katika mitandao.
Naam.
Na nafikiria kuna dhana ya nywila ambayo kunaweza kuwa na wazazi waangalie dhana mambo ambayo wanafunzi wanaangalia katika mitandao.
Naam.
Kwa mfano nywila, kwa Kiingereza password.
Naam.
Kuwe wazazi wanaweza kudhibiti mambo ambayo yanahusika. Pia hapa makampuni ya teknolojia kwa mfano Google, kama mwanafunzi atatumia Google kupata matini kwa mfano pop-up, wacha kampuni kama hizo ziwe na sera ambazo zitawezesha kuwe na tuseme maadili mema namna watoto wanapopata zile matini.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na hapo watauliza ikiwa kuna maadili mema, ndugu, tumekuwa na mjadala kuhusiana na hili.
Samahani, maadili.
Naam.
Maadili.
Kwa sababu maadili yenyewe.
Labda Labda niongezee katika swala ambalo ameangazia kuhusiana na uwepo wa nywila.
Naam.
Kwa mfano unapoingia labda mwisho mwisho wa kipindi hiki nitamwelekeza mzazi jinsi ambavyo ataingia pale kwenye mtandao, aweze kuingia kwa Google App na App Store, aweze kupakua moja kwa moja. Na nikidhani ni hatua ambazo zinamdhibiti yule mwanafunzi kwamba asije unapompa labda unampa kipakatalishi, unampa simu, ataingia moja kwa moja pale, utamwambia kwamba hii leo utafanya kazi katika labda somo hili moja kwa moja tu pale. Na pia nikidhani swala la CBC limeangaziwa kwa kindani zaidi pale ambapo mzazi ana jukumu la moja kwa moja. Mwanzo hata mzazi hafai kuondoka na kumwacha mtoto ajisomee mwenyewe.
Naam.
Unakuwa pale pale, unakuwa mwalimu wa pili sasa.
Naam.
Unakuwa mwalimu wa nyumbani, homeschooling katika kiwango hiki sasa.
Naam. Na sasa wale wazazi ambao hawakujaliwa kukanyaga shuleni bwana.
Nikidhani pia ni changamoto, lakini tumetumia lugha nyepesi, hatujabana sana misamiati ambayo labda itamtatiza yule mzazi. Ni mambo ambayo ni mepesi na atakaposoma pale moja kwa moja atakuwa anaelewa.
Naam.
Naam.
Nilikuwa nimeuliza swala hili, kuna baadhi ambao hawana uwezo wa kutumia teknolojia hii, baadhi ya maeneo hayana umeme, wengine hata hawana vifaa vinavyohitajika.
Naam bwana mwelekezi.
Naam.
Kwamba maeneo yote si maeneo mengi ambayo yana ile dhana ya kupata umeme. Na basi mambo mengine ambayo yanahusiana na umeme, barabara, stima. Nafikiri kwamba sera za serikali ambazo zinahusiana na elimu zinafaa kufanya mambo mengi kuhusiana na swala hilo. Kuwe na mfumo wa kuendeleza maeneo ambayo hajaendelea sana, kuwe na mambo na stima, kuwe na labda pia tuseme kwamba serikali inaweza punguza labda zile ada za kupata tovuti katika maeneo hayo. Na nafikiri baada ya kufanya hivyo maeneo mengi ama wanafunzi wengi wataweza kupata zile matini.
Naam.
Naam.
Ndugu Onyinkwa.
Katika swala la changamoto zinazohusiana na labda nguvu za stima katika maeneo tofauti tofauti, nikidhani kufikia sasa asilimia 70 au 80 ya nchi ya Kenya tuna nguvu za umeme. Na nikidhani si changamoto, labda tuseme changamoto ambayo inaweza ikatokea pale ni uwepo wa vifaa vya kutumia katika ule utafiti wa moja kwa moja, na labda yale mafunzo.
Naam.
Ndio kwa maana unagundua kwamba katika uundaji wa vifaa hivi vya kiteknolojia umegundua kwamba matumizi yake yamerahisishwa sana Bwana Okello.
Naam.
Yamerahisishwa kweli kweli, kwamba hata yule ajuza kule nyumbani, muuza mboga pale kijijini, Mama mboga, yani ana ule uwezo wa moja kwa moja wa kuelewa kwamba hapa labda nikibofya sehemu hii inanipeleka katika sehemu fulani.
Yule mama mboga. Naam. Naam.
Ndio kwa maana unagundua kwamba wamerahisisha kwa sababu kwa mfano tukirejelea awali, labda walipoanza kutumia vyombo hivi, hata runinga kwa mfano, uligundua kwamba ilikuwa hatua nyingi tu ili kufikia labda vipindi fulani, Lakini siku hizi tu unatumia kitenza mbali mara moja, umeanza kutazama runinga.
Naam.
Nikidhani kwamba pamerahisishwa, wamerahisisha yale matumizi ya vile vifaa, kwa mfano hata simu wamerahisisha sana. Hata ileo ukimwachia mama nyumbani simu, ana uwezo wa kukupigia moja kwa moja. Na vivyo hivyo tumezingatia kigezo hicho, ndio kwa maana tukasema kwamba tusije tukampa labda mzazi link, kile kiunganishi cha kubofya kila wakati kuingia pale. Tukasema kwamba sasa tutaweka kipengele hiki kiwe katika app. Anaona pale Quizpops Exams App, anabofya pale, kisha mara moja mtoto anaanza kudurusu moja kwa moja. Na sidhani wapo ile hatua ya kufungua ni hufanywa mara moja tu, kwamba hauwezi ukawa unafanya kila kipindi. Ukishaingia pale mara moja, utakuwa tu unaingia labda unateua mada ambayo unataka kudurusu na unafanya moja kwa moja. Naam.
Je, mna masomo yote ama ni masomo mahususi ama ni masomo mahususi?
Tumeshughulikia masomo yote. Kwa mfano CBC tumeshughulikia masomo zaidi ya 10. Tumeshughulikia masomo zaidi ya 10. Tumeandaa matini mafupi pale, summary notes ambazo zinamuongoza mwanafunzi kabla ya kuingia pale labda kushughulikia mada fulani. Mwanafunzi anaweza akasoma kwa dakika 20 pale, kisha baadaye ingie katika maswali. Kwa njia hiyo atakuwa ameongozwa moja kwa moja kwamba katika mada hii ndio baadhi ya maswali ambayo unatarajia. Na kwa njia hiyo tunakoleza ile hali ya mwanafunzi kuelewa mwanzo na pia kumrahisishia hali ya kuelewa zaidi.
Naam. Naomba tupige tani Saumu, tukirejea tutakuwa tunadadavua zaidi mada hii ya elimu na teknolojia.
Did you enjoy our videos? Hit subscribe to grow our community. Kindly click the bell for more notifications.